Bana, kuna kauli moja huwa inatumika sana hasa na Doto Magari, huwa anasema asiyefaa kafaa. Na hii kauli bana, watu wengi wamekuwa wakiitumia hasa kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi walikuwa kama mtu amekatishwa tamaa, basi huwa anaitumia hii kauli kuonyesha kwamba kuna nafasi ya yeye kurudi kokote kule ambapo alikuwa amekatiwa tamaa na watu, na anaweza siku moja akafaa kwenye kikundi cha watu ambao walikuwa wakidhaniwa ya kwamba hawawezi kufaa. Sasa hii bwana imejidhihirisha kupitia kwenye posti ya msanii Nuh Mziwanda ambaye mara kadhaa amekuwa akiposti machapisho yake akiwa akimuonyesha kwamba kuna wasanii amekuwa akiwafuata DM, yani kwenye upande mzima wa message kwenye kurasa zao za Instagram na kuwaomba kolabo kufanya nao, huku akinadi ya kwamba wasanii hao anaomba kolabo ili mradi tu wasife njaa. Yani Nuh Mziwanda sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye analilia kwamba jamani, tufanyeni kolabo ili mwisho wa siku mimi nisife njaa. Alimcheki mtu kama Diamond, lakini pia alimcheki Jay Melody, alimcheki Rayvanny, Marioo, wote hawa aliwacheki kupitia mitandao yao ya Instagram, lakini pia alishare picha ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba aliwacheki DM, lakini pia hakujibiwa meseji zake. Lakini baada ya matukio haya kwenda viral, watu wengi waliongea sana, ikiwemo wasanii wa muziki Tanzania, wachambuzi wa masuala ya burudani Tanzania pia waliongea mambo mengi juu ya Nuh Mziwanda kwa hiki ambacho anakifanya. Tukaona baadhi ya posti na kina Cox Dawa Yao wakizungumza, bwana usikate tamaa, kuna watu waliokatisha tamaa, lakini ukirudi utarudi kwa kishindo. Kwa kila mtu aliongea kwake, lakini mwisho wa siku tukaona Nuh Mziwanda bana kupitia moja ya posti za Chino Wanaman, Chino Kid, akawa ameposti picha akimwambia bana, bro njoo studio bana, achana na kujidhalilisha huko kuchoresha maisha yako na ni njoo studio tufanye ngoma, kila kitu kinawezekana. Sasa leo mapema kupitia ukurasa wa Nuh Mziwanda bana akawa ameposti video akiwa na Misso Misondo. Kama unavyomjua we Misso Misondo umepigaje hapo, ni mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya Singeli, amekuwa akifanya mabiti makali, mixing kali, lakini pia ameonekana akiwa na Ayo Kenny. Kama unajua Ayo Kenny yule ambaye pia ni producer wa Singeli. Kwa wamekutana bana, Misso Misondo, Ayo Kenny wako chini, lakini pia hawako peke yao, wako na Nuh Mziwanda. That means kuna kazi ambayo inamhusu Nuh Mziwanda ambayo inakuja, na hiyo kazi itakuwa ni ya Singeli. Ndio maana yuko na vichwa vya Singeli, Misso Misondo, Ayo Kenny ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Singeli, na ndiye yeye ameamua kukaa nao chini na kufanya ngoma ya Singeli. Nuh Mziwanda bana, watu wengi walimshauri bana, ukirudi usirudi kama vile ulivyokuwa ukiimba zamani, hasa kwenye machapisho yake mengi aliyokuwa akionyesha kwamba kuna ngoma ameitoa. Basi watu wengi wakawa wanamshauri bana, ukirudi hakikisha kwamba unarudi na ngoma ambayo itakuwa ni tofauti sana, maana kuna ngoma yake alitoa Baba Bless, na watu wakasema ngoma kali, lakini bado haijatuteka mashabiki ambao tulikuwa tumekupoteza kwenye masikio yetu kwa muda mrefu. Kwa Nuh Mziwanda bana, sasa hivi inaonekana kwamba yeye anakuja na project ya Singeli, maana yuko na Misso Misondo na Ayo Kenny, lakini ngoma inapigwa pale, inaonekana kabiti fulani kanapigwa na yeye anatikisa tikisa kichwa pale kuonyesha kwamba ana feel the beat, na anytime soon ataandika mistari yake ambayo itakuwa inaonyesha project ambayo iko kamili kabisa, yani ngoma ya Nuh Mziwanda akiwa na Misso Misondo au producer Ayo Kenny ambaye anasifika kwa mabiti mazuri ambayo amekuwa akiyapiga kwenye upande mzima wa Singeli. So wewe tuambie, unamuona Nuh Mziwanda akiwa anatoboa kwenye upande mzima wa Singeli au bado alikuwa na nafasi ya kufanya muziki ule ambao alikuwa tunamzoea na anaweza kutoboa nao? Kama hivi karibuni recently tumeona Baraka the Prince na amefanya ngoma yake amerudi. So wasanii ambao tulikuwa tumewapoteza kwa muda mrefu kwenye game sasa hivi wanaonekana wanarudi kwa kishindo. Mtu kama Baraka the Prince amerudi na ngoma yake, lakini pia amerap kidogo, so kuonyesha tofauti ya kwamba nimerudi lakini nimekuja na ladha mpya. So Nuh Mziwanda naye pia watu wanamwangalia kwa jicho la tofauti, maybe atakuja na style ambayo tulikuwa tujamzoea nayo. Lakini pia kwenye hii posti bana akawa ameposti lakini pia chini ameandika caption, ameandika kazi kazi no sleep, ametagi pale One Man Gang. So One Man Gang tunajua hii ni ya Chino, so that means Chino bana hapa atakuwa anaonekana yeye amefanya kakitu fulani hivi kumsapoti labda mshikaji kwenye ngoma yake ama kwenye mchango fulani hivi kuhakikisha kwamba Nuh Mziwanda anafika sehemu fulani, maana tangu aandike kwamba bro njoo studio. Acha kwa watu faida na nini, huenda ikawa Ndio sababu ya yeye kufika na kufanya ngoma ambayo itakuwa mkono wa Wana Man Gang umepita hapo, yani support ya nguvu iko pale. Unajua Chino hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye ana support sana watu, mtu kama Dogo Sergeant amemshika mkono na wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuangalie, maybe labda Nuh Mziwanda anaweza akafanya kitu cha tofauti na akaja na utofauti kwenye project zake ambazo zinakaribia kutoka hivi karibuni, kwa sababu tushamuona tayari yuko na Wana Man Gang akina Chino Wanaman. Maybe sasa atakuja na utofauti kwenye muziki wake. Bana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili kwa mwanafamilia wa 69 Media TZ utakuwa umetisha sana kama umefanya hivyo. Lakini pia usisahau kuendelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama 69 Media TZ, utakuwa umetisha sana. Lakini pia kama una like, una comment na kushare, utakuwa umetisha zaidi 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 zaidi. Fanya hivyo unakuwa mwanafamilia kabisa 69 Media TZ. Bana, mimi naitwa Ali Adabu 13. Hope so hiki ambacho nakuletea unakuwa una enjoy nako, lakini pia updates mbalimbali zitakuwa zinakujia mara kwa mara kupitia hapa 69 Media TZ. Naitwa Adabu 13, I'm out.